Mrembo Tanasha Donna ameona sio kesi, embu acha na mie nizungumze kidogo. Tangu Diamond Platnumz na Zuchu kuachana nao wamerudiana, watu wengi wamekuwa wakifosi vile aweze kuzungumza jambo lolote, kwa sababu yeye pia amekuwa mtajwa kuhusishwa kulivunja pia penzi hili la Diamond Platnumz. And final nafikiri ameona hakuna namna, acha tu na mimi nizungumze angalau basi maneno machache kwa kile ambacho mie nakifahamu. Wako watu wanaamini kwamba Tanasha Donna amejibu kiutu uzima baada ya hili jibu ambalo wametusogezea kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. And you know that pia tangu hizi taarifa zimetokea tupo na takriban wiki mbili hivi, lakini Tanasha Donna yeye amekuwa kimya, hajazungumza jambo lolote. Kunako juzi kati hapa wakati Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inatokea mitafaruku, na unakumbuka pia wakati anampandisha Sara kunako stage, kuna story tulisikia kwamba Tanasha Donna alikuwepo behind the stage kule nyuma, alikuwa ametulia zake. Sasa watu wengi wakawa wanadai pia kuwa hii ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Zuchu kubeba mabegi kule nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu baada ya hii show kumalizika asubuhi ndio tulianza kusikia story kwamba Zuchu ameamua kubeba mabegi na ameamua pia kumove on kuendelea na maisha yake. So stories zilikuwa nyingi of course, pia watu wakawa wanasema Tanasha Donna amekuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, though wamekuwa hawaweki public mahusiano yao, na wengine wakakazia zaidi kwamba kiukweli hata ningekuwa mie Diamond ningerudi kwa Tanasha cause mtoto amekuwa mtamu kweli kweli, yani amekuwa msweet sweet. So wengi walikuwa wanatamani kumwona T bana anarudiana na Diamond Platnumz, lakini pia hiyo time kuna watu wengi mlikuwa mnatamani kuona anazungumza jambo lolote. Mie niko na mafua fulani hivi, lakini I think tunapatana fresh tu cause tayari Tanasha akatuletea jibu na hakuna namna, acha tuishi nalo. Ni jibu lakini ni ushauri pia kwenda kwa dada yake Zuchu. And you know that pia Tanasha bana ni mdogo kwa Zuchu, naona imekaa hivyo. Kwa hivyo huu ni ushauri kwenda kwa Zuchu kama dada ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye pia Tanasha amekuwa anatajwa mara nyingi kwamba yupo naye kwenye mahusiano. Sijui kama unanielewa hivi. So bana, kila mtu amekuwa na DM Tanasha Donna. Kuna picha ambazo pia Tanasha aliziposti kupitia kwenye Instagram ya kwake. Ukipita pale utaona jumbe za watu wengi walikuwa wakishauri pia wakimwomba Tanasha Donna azungumze jambo lolote juu ya story ambazo zinaendelea. Moja ni yeye kuhusishwa kutoka na Diamond Platnumz, ingawa Diamond yupo na mahusiano na Zuchu, lakini mbili ni yeye pia kuzungumza jambo lolote baada ya penzi hili kuvunjika na yeye kutajwa kwamba ni chanzo cha penzi hili pia kuvunjika, au vipi bwana? And moja pia kati ya jambo ambalo lipo ni kwamba tumekuwa tunajuzwa kuwa Tanasha amekuwa akiishi hapa hapa nchini Tanzania, maeneo ya Masaki huko kunako moja kati ya apartment, lakini maswali yamekuwa mengi pia kwamba ni nani ambaye analipia hizo pangos na nini kodi, unajua zile, na unafahamu pia hakuna anayejua kazi ya Tanasha Donna anayoifanya mpaka leo. So anakuwa anaishi maisha good. So kuna watu ndio wanaamini Diamond Platnumz ndiye anaye provide kila kitu kwa upande wa Tanasha Donna. Kwa hivyo mambo ni mengi sana. Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram juzi hapa baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuonekana wamerudiana baada ya kuachia pia project ya pamoja, Tanasha Donna ameenda kwenye Instagram account ya kwake. So nafikiri huu ni ushauri, lakini pia ni jibu kwa ninyi ambao mlikuwa mnasema Tanasha Donna azungumze jambo lolote. Kiukweli kwenye maisha ya Tanasha Donna ni moja kati ya wanawake ambao waliachana na Diamond Platnumz, lakini hakufukuzwa. Ilikuwa sio story kubwa sana kwamba alipigwa, maybe matukio tuliyaona, lakini aliamua tu kubeba vitu vyake na akaondoka zake na hakuwahi kuzungumza mpaka leo nini sababu ya yeye na Diamond Platnumz kuachana. So wengi wanaamini ni tabia za brother kaka ndio zilimchosha, akaona no, let me go, au vipi bwana, mbona naweza kurudi manyumbani kwetu na nikaendelea na maisha yake. Ana Tanasha pia kuonesha hata tamaa ya mali, cause hata gari alilonunuliwa na Diamond Platnumz kama zawadi siku ya mfanano wake wa kuzaliwa ambayo alishare na mama Diamond Platnumz hakulidai mpaka leo. Alirudi kwa Kenya na akaendelea na maisha yake. So hana hata tamaa na hizo mali zenyewe. Nafikiri Tanasha Donna alikuwa na anawish kupata vitu vingi sana kwa Diamond Platnumz, but vitu vikaja kwenda tofauti baadaye, na akaja kugundua pia kwamba mwanaume ambaye anadeal naye ni mtu ambaye hayuko vile ambavyo yeye alikuwa anategemea, mapendo maybe na maisha mengine makubwa zaidi ya pale. Sasa huenda Tanasha Donna pia ni moja kati ya wanawake ambao wamewahi kuombwa msamaha sana na Diamond Platnumz, lakini alikaza uzi, hakutaka kumsamehe.
Amekuja na huu ujumbe ambao ni mfano wa kitu ambacho kimewahi kumtokea. Ndio maana nilijaribu kukuweka kwenye njia sahihi ili nikueleweshe ninapoleta huu ujumbe wa Tanasha Donna uwe unaelewa nini ambacho mimi nakizungumzia. Tanasha Donna ameandika ujumbe hapa kupitia kwenye Instagram yake akitoa ushauri nadhani kwenda pia kwa Zuchu kwamba kwenye haya maisha bana, unatakiwa ujifunze pia kusema hapana, hata kama itatokea mtu atakuomba msamaha kiasi gani, lakini jifunze kusema hapana, hapana inatosha. Yaani sio kila unapoomba msamaha unatakiwa kumsamehe mtu na kurudi nyuma au kumaliza tofauti zenu. Jifunze kusema hapana ukiona vitu vimefika sehemu ambapo haiwezekani. Kwa kifupi ni kama Tanasha Donna alikuwa anaamini lazima tu Diamond Platnumz atamwomba Zuchu msamaha, lakini Zuchu ilikuwa inahitajika msimamo wake. Yaani hii ni kwa maana ya kwamba Tanasha alichokiona ni kama msimamo kwa Zuchu haupo. Ni mtu ambaye hawezi kusema hapana akaendelea na maisha yake. Alijua lazima ataomba msamaha, but nini kinakosekana? Dada, ni kama huwezi kusema hapana, umekuwa mnyonge, umekuwa mtu wa kutubu, umekuwa mtu wa kuelewa misamaha mapema au vipi? Na Tanasha Donna sio mgeni na Diamond Platnumz, so haya alikuwa anayategemea. Kwenye Instagram account ya kwake pale ameweka wazi vitu kama hivi hapa: jifunze kusema never, jifunze kusema no, jifunze kukataa, jifunze kuelewa msamaha, lakini sio kukubali kurudi nyuma kule ambako wewe umetoka. So Tanasha ameona sio kinyonge, acha mimi wajuzeni ili hapa. Lakini ni jibu ambalo pia limetufundisha tulio wengi kwa nini Tanasha Donna alipoachana mara moja na Diamond Platnumz hakurudi nyuma, maisha haya kuendelea tena. Nadhani Tanasha Donna ni mmoja pia kati ya wanawake ambao waliondoka kwa Diamond Platnumz, hakukuwa na zile rudi nenda rudi au vipi? Kwa wapo baadhi, hata Wema na Diamond Platnumz wamewahi kuzinguana then wakarudiana then na vitu kama hivyo hapo. Tumewahi kuona kuna time Zari the Boss Lady, kuna muda tuliambiwa yeye na Diamond Platnumz kila mtu anaendelea na mbanga zake, wameachana na vitu kama hivyo hapo, lakini baadaye tena tukaona wako pamoja and baadaye wakaja kuachana ile mazima. So Tanasha ilikuwa ni moja tu ile kubwa kuliko kwamba nimebeba mabega I'm going, na maisha yakaendelea hivyo hivyo kwamba nakwenda zangu na vitu kama hizo hapo hizo. Kuna jamaa aliandika ujumbe anasema, ukishajifungua tu kama wewe ni mwanamke wa Diamond Platnumz, jamaa hawezi kuwa na time tena na wewe, ila atapenda watoto na vitu vingine kaizo hapo hizo. Ndio maana Tanasha Donna yeye aliona ngoja niendelee na maisha yangu. Jamaa, nadhani maybe umeridhika na kile ambacho Donna Tanasha amekiandika kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Wakubwa anasema amejibu kikubwa. So wewe ulikuwa unategemea maybe zile direct answers au vipi? Basi tukupe pole. Hivi ndivyo Tanasha alivyoamua kumalizana na sie. Mimi naitwa SAMBA, hapa ni Marjo. See you next time until me and you meet again.